Mtu akitoroka gerezani leo akaanza kurandaranda mtaani, watu wanajua tu huyu ni mfungwa, si ndio?
Ndio.
Pamoja na kwamba anatembea, si wanatokaga wafungwa barabarani, wanakwenda wanalima, wanaenda wanaokota, wanafanya kazi za nje.
Amina. Amina.
Lakini je, ufungwa wao umeisha ama bado?
Bado.
Bado ni wafungwa. Kwa hiyo kutoka gerezani sio mwisho wa ufungwa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu bado umevalishwa mavazi ya ufungwa. Leo Yesu akutoe na akutoe katika hayo mavazi na atamke kabisa ya kwamba you are free.
Amina.
Uhuru wako utatamkwa katika ibada ya leo.
Amen.
Na utakuwa huru kweli kweli.
Kweli.
Sema amen.
Amina.
Akawekwa katikati ya askari wawili. Hao ni askari wapo naye mchana na usiku. Amelala, hawamwamini. Pamoja na kulala, pamoja na kwamba ana minyororo, pamoja na kwamba yupo ndani ya selo, yuko ndani ya gereza, kuna walinzi, security, maximum security, lakini bado hawaamini.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tena na hivi umeanza kuja kanisani, umeanza maombi, unasema nimeokoka, yani ndio wanaongeza ulinzi juu yako.
Amina.
Wanaona huyu anataka kutoroka huyu anataka ku break out.
kabisa, Amina.
Hawawezi kukubali ukatoka ndani ya gereza ambalo wamekufunga la maisha. Sema amen. Na miongoni mwa vitu vya kujua ni kwamba unapokuwa umefungwa, kuna siku yako ya kutolewa. Hauwekwi tu gerezani kama ni entertainment au sehemu ya kupumzika. No. Wanataka siku ifike wakutoe mbele. Na ukitolewa mbele wanakumaliza. Maanake mwisho wa vifungo vyote, kifungo cha aina yoyote kile, mwisho wake wanataka kukumaliza.
Amina.
Mwivi aji ila aibe, achinje, aharibu, aangamize. Ndio kazi yake.
Amen.
Hamna kifungo ya kwamba utakaa gerezani alafu utoke, hakuna.
Hakuna.
Wao wanataka mwisho wa siku wakutoe mbele za watu umalizikie hapo.
Amina.
Kwa hiyo unapoona tu kuna kifungo chochote cha aina yoyote, hata kama ni cha magonjwa, kuna ugonjwa tu wa kurithi wa ngozi, ugonjwa wa kurithi wa pumu, mwisho wake wanataka kukumaliza.
Amina, Amina.
Una kifungo cha ndoa, mwisho wake wanataka kumaliza. Haleluya.
Amen.
Hivyo ndio ujue kwamba ni serious sana kupambana ili utoke kwenye kifungo. Haleluya mpendwa.
Amina.
Hawa walinzi wawili, maaskari wawili, kazi yao ni kumwaminisha kwamba wao ni marafiki zake, wako naye, unazoeana nao mpaka mnakuwa marafiki.
Amina.
Yaani gerezani umetengeneza urafiki na bwana jela.
Amina.
Maisha umeyapatia. Wanakuletea na magazeti, unasoma magazeti, unajua huko nje watu wanaendeleaje. Lakini leo tunataka Yesu mwenyewe akufungue utoke katika hilo gereza kwa jina la Yesu.
Amina.
Sema amina mahali ulipo.
Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amen.
Tuendelee.
Mstari wa 7.
Ndio.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye.
Ndio.
Nuru ikamulika mle chumbani.
Nuru ikamulika mle chumbani.
Akampiga Petro ubavuni.
Ndio.
Akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Akisema, Ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Minyororo yenyewe ikaanguka mikononi.
Amina.
Ndio.
Mstari wa 8.
Yes.
Malaika akamwambia, Jifunge.
Wakamwambiaje? Jifunge.
Kavae viatu vyako.
Vaa viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Ndio.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako.
Akamwambia, Jivike nguo yako.
Ukanifuate.
Ukanifuate.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Malaika kwanza, nuru iliangaza ndani ya gereza pale mahali alipokuwepo. Hiyo nuru ilipoangaza, malaika akatokea pale pale, minyororo ikatoka kwenye mikono yake.
Amen.
Malaika akamwamsha akamwambia, jifunge.
Amen.
Vaa mavazi yako twende tuondoke. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapowekwa ndani ya gereza, kuna kifungo kimekushikilia, kuna mambo yamekukamata, huwezi kupiga hatua.
Amen.
Unapolala kuna walinzi wanakufuatilia, wajue mienendo yako, kama umeanza kusali ama umeanza kutoa sadaka ama umeanza kufanya maombi ya toba.
Amina. Amina.
Amen.
Wao wanataka wajue information zako zote,
Amen.
Amen.
wajue maarifa yote unayopewa.
Amina.
Kila maarifa, ukianza kusoma Biblia kwa bidii, wanajua huyu tayari ameanza kujua sheria.
Ndio. Amina.
Amen.
Wanaanza kuongeza security, wana tight.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana mtu akiokoka ama mtu akianza kumjua Mungu au akianza kukoleza maombi, unaona mambo yanaanza kuwa magumu zaidi, hayawi mepesi, hayapungui, vita inachangamka.
Amina. Kabisa. Amina. Amen.
Haleluya. Vita inachangamka kwa sababu wanaona umeanza kuijua sheria, wewe muda wowote utatutoka. Kwa hiyo wanaongeza security juu yako.
Amina. Amen.
Kama walikuwa walinzi wawili, unaanza kulala na walinzi wanne.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mtu analalamika kwamba mbona tangu nimekuja kwenye kanisa hili vita haipoi, vita haipungui. Ni kwa sababu maarifa umepewa, wanaongeza ili upande zaidi uwavuke. Wanaongeza ulinzi juu yako ili usije ukatoka.
Amina.
Yaani kiwango chako na maarifa ulionayo ni rahisi sana kutoka. Kama wangebakisha ulinzi ule ule waliokuwa nao mwanzo, wangekuacha vile vile, ungekuwa ulishachomokaga.
Amina.
Kwa hiyo wanaongeza.
Amen.
Wakiongeza, na wewe ni jukumu lako kuweka bidii zaidi ili uongeze maarifa, uongeze nguvu ya maombi, uongeze nguvu ya kumtafuta Bwana.
Amina. Amina. Amen.
Sema amina mbele za Bwana.
Amina.
Amen.
Haleluya. Kama upo hapa, punga mkono wako nikuone.
Amen.
Nikuone kama usije kwa umeshawekewa walinzi hapo ulipo. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawekewa walinzi wanaongezwa mpaka na wewe unazoea. Sasa mimi sina mapepo. Mimi siangukage mapepo. Kwa hiyo sina, nipo vizuri. No. Sio kama mapepo yote ni ya kulipuka na kufanya fujo. Haleluya.
Amina.
Yapo mengine umelala nayo. Sema leo, kila roho za ufuatiliaji, za ulinzi, wanaonitafuta, wanaonifuatilia, hatua zangu zote, e Bwana Yesu, washe nuru yako, angaza mwanga wako katika kifungo changu, katika gereza langu.
Leo kila roho za ufuatiliaji, za ulinzi, wanaonitafuta, wanaonifuatilia, hatua zangu zote, ee Bwana Yesu, washe nuru yako, angaza mwanga wako katika kifungo changu, katika gereza langu, hiyo nuru yako iangaze, na malaika wako ashuke, kila mnyororo ukatike, uondoke, uanguke wenyewe kwa jina la Yesu.
Hiyo nuru yako iangaze na malaika wako ashuke, kila mnyororo ukatike, uondoke, uanguke wenyewe kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amen.
Minyororo ya mateso, minyororo ya magonjwa yote ikatike, ikuachie kwa jina la Mungu aliye hai.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukiangalia sasa hili fundisho, utaona ya kwamba katika ulimwengu wa roho zipo level za security. Amen. Hata nyumbani kwako ili mtu aingie, unakuta kuna fence. Hiyo fence yenyewe kuna geti. Hilo geti lenyewe lina kufuli. Hilo kufuli lina ufunguo. Na akivuka hapo tena anakutana na mbwa ndani. Anakutana na umeme. Anakutana na milango na yenyewe ina chuma. Haleluya. Maana hivi vyote ni katika kujiprotect. Vilivyopo ndani visitoke nje, vilivyopo nje visitoke ndani. Kwa hiyo na magereza yao ya kiroho yako hivyo hivyo. Magereza ya kiroho, kama umefungwa katika eneo la ndoa au eneo la uzao, hilo eneo usidhani ni dogo, ni kubwa, lina viwango vya ulinzi vya namna hiyo. Maandiko yanatuambia kwamba akawekewa walinzi wanne wanne wa vikosi vinne. Kwa hiyo manake walinzi walikuwa Maaskari walikuwa 16 hapo nje. Amen. Haleluya.
Amen.
Wanafuatilia, ukipata maarifa fulani wanaenda kuzinga mbele yake, wanaenda kujaribu kuvuruga kwamba huyu sasa ameanza kujua maombi ya kupangua, maombi ya kushusha moto, maombi ya kukesha, maombi kila unachokijua wao wanaongeza mbinu ya kukukamatia huko huko.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema amina leo unafunguliwa.
Amen.
Sema amina leo utawekwa huru kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo, tuendelee.
Mstari wa 9. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika.
Akatoka nje akamfuata. Yeye alidhani ni ndoto, hakujua kwamba ni kweli. Lakini siku yako ya kufunguliwa itakuwa kama ndoto tu, lakini ni kweli Mungu anatenda.
Amen.
Ndiyo.
Bali alidhani kwamba anaona maono. Mstari wa 10.
10.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini.
Ndiyo. Kwa hiyo haya malindo alikuwa anashangaa, anapita kilaini kwa sababu ameambatana na malaika.
Na malaika.
Angekuwa mwenyewe angezuiliwa, angeshtukiwa,
Amina.
Amen.
Amen.
angekamatwa.
Yes.
Lakini malaika wa Mungu ambaye amepewa assignment ya kukufungua, kama kweli utaomba, tukaomba sawasawa, akishuka kila kifungo kinaanza kufunguka chenyewe.
Amina. Yes. Amina. Yes. Amina.
Utashangaa mambo yanaanza kuibuka dabo dabo.
Yes.
Unashangaa kwenye ndoa kuna tiki.
Amen.
Unashangaa ofisini napo pana tiki.
Amen.
Unashangaa kwenye biashara yako ndogo ndogo uliyoianzisha na yenyewe inaanza kupanuka na kuwateja kuanza kuja kwa wingi. Unaona mambo, ile roho ya kukataliwa na yenyewe inakimbia, yani kama ndoto vile, lakini ni kwa sababu ya uwepo wa malaika mwenye nguvu, malaika mwenye ufunguo, malaika mwenye access ya kufungua huo mlango, ya kufungua hivyo vifungo.
Amen. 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 Yes. Amina.
Sema amina.
Amina.
Amen.
Ndio,
Wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe.
ndio, wenyewe ukawafungukia. Kwa hiyo wakati anatembea naye, jinsi mambo yalivyokuwa yakijiendesha, akajua hii ni ndoto, akajua haya ni maono, lakini akajua kama ni kweli ule mlango hautafunguka wa chuma, ule mlango hautafunguka.
Yes. Ndio. Amina.
Lakini kufunga na kufumbua, mlango ukafunguka wenyewe,
Hey. Amina.
Amen.
wakapita,
Yes.
Amen.
wakavuka.
Amina.
Upo mlango mbele yako ambao umekaa muda mrefu, huo mlango utafunguka kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Amen.
Huo mlango utakuachilia kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mambo mengi umeshayavuka mpaka leo.
Amina.
Amina.
Kuna vita nyingi umepigana mpaka leo.
Yes.
Amen.
Kuna mambo mengi umeshayapita mpaka leo,
Ndio.
Amen.
lakini bado kuna mlango wa chuma.
Upo.
Amen.
Huo mlango ulio mbele yako
Amina.
Amen.
wenyewe utafunguka
Amen.
Amen.
na utavuka.
Amina.
Haijalishi ni mlango mkubwa kiasi gani, haijalishi umefungwa na makomeo na minyororo, haijalishi ni wa chuma, una uzito gani, lakini utafunguka wenyewe.
Yes. Amina. Amina. Wajua gani? Amina.
Ewe.
Amen.
Sema amen.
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 Sema e Bwana Yesu, mlango wowote ulionichelewesha, uliosimama mbele yangu, nimevuka vingi mpaka leo, nimeona mengi, nimepambana vita nyingi za kiroho na za kimwili, lakini bado mlango mmoja na kuomba Bwana univushe katika huo mlango.
E Bwana Yesu, mlango wote ulionichelewesha, uliosimama mbele yangu, nimevuka mengi mpaka leo, nimeona mengi, nimepambana za kiroho na kimwili, mlango kuomba Bwana univushe kwenye
Huo mlango ulio mbele yangu ufunguke wenyewe.
mlango ulio mbele yangu wenyewe.
Sema amina.
Amina.
Piga kelele ya ushindi hapo ulipo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema tena amina.
Amen.
Malizia huo mstari.
Amen. Wakatoka nje,
Wakatoka nje.
wakapita katika njia moja, Mara malaika akamwacha.
Akamwacha. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Malaika hawezi kukuacha ikiwa bado uko kwenye kifungo. Atakuacha akisha kuingiza kwenye mji.
Amen.
Haleluya. Mlango wa mji ukafunguka.
Amina.
Issue sio kutoka gerezani.
Ndio.
Issue ni kuingia mjini.
Amina.
Unaweza ukatoka gerezani.
Yes.
Lakini umebaki na uniform zako na namba ya ufungwa ipo hapa kifuani.
Amina. Amen.
Kwa hiyo watu wakikuangalia wanaona huyu sio mtu wa mji huu. Huyu anastahili kuwa wapi? Gerezani.
Amina.
Unaota ndoto umevaa kipensi cha jela.
Amina.
Cha njano.
Amina.
Na kishati cha juu kikaunda cha njano.
Tupo, tupo.
Wewe ujue bado haujaingia mjini.
Amen.
Leo Yesu akuingize mjini kwa jina la Yesu.
Amina.
Unaweza ukawa unaishi hapa Dar es Salaam.
Yes.
Lakini ndoto yako kila siku unaota upo kijijini huko.
Amina.
Maana yake bado haujaingia mjini inavyotakiwa spiritually.
Amina.
Spirit yako bado ipo kwenye kifungo.
Hapo hapo.
Haleluya, sema amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Na ukiona unasinzia katika neno kama hili, ujue hawataki uingie mjini.
Amen.
Mwangalie jirani yako, mwambie usilale.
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 Amka uingie mjini.
Amka uingie mjini. Amina. Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Issue sio kutoka gerezani.
Ehe.
Issue sio minyororo kukatika.
Ndio.
Issue, je, umevuka lango la chuma?
Umevuka.
Ukivuka ndipo utakuwa huru kweli kweli.
Amina.
Kama hujaingia mjini, manake gereza zamani, gereza linatengwa kwenye mji.
Yes.
Linakuwa nje ya mji.
Ya mji.
Kwa hiyo kwa mfano labda Ukonga, ile eneo lote la Ukonga lile.
Amina.
Yaani mtu ukionekana maeneo yale, yaani wewe ni suspect, pengine umetoroka gerezani.
Amina. Amina.
Manake unatoka eneo la Ukonga ukiingia mjini ndipo hawawezi kukufuatilia tena.
Amen.
Ila ukiwa unarandaranda eneo lile,
Yes.
you are a prisoner.
Amina.
Wanajua huyu mtoro huyu amevunja gereza, ameruka ukuta. Kwa hiyo malaika akamshika, akaambatana naye, Akalango likafunguka, Akaingia naye mjini, ndipo akamwacha.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Sema amina. Malaika wako akushike mkono katika ibada ya leo.
Amina. Amina.
Akuingize katika mji wa uhuru.
Yes.
Akuingize katika mji wa mafanikio. Akuingize katika mji wa ndoa, katika mji wa kazi. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo level yako ya maombi isiwe tena kama zamani.
Yes. Zamani.
Ulikuwa unaomba tu minyororo katika, minyororo katika, minyororo katika, kamba katika, Sawa zimekatika.
Hey. Katika. Ndio. Katika. Yes.
Lakini bado hujaingia mjini.
Amina.
Bado hujavuka kiwango.
Kiwango.
Bado uko eneo la watuhumiwa.
Hey.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo hata kama umechomoka gerezani na bado uko na mavazi yale, yeyote anayekuona, hata raia mwema tu anapiga simu.
Amen. Yes. Amen.
Anapiga simu, tumeona mtu wenu yupo hapa. Haya ni mambo katika ulimwengu wa roho. Maanake wachawi wapo all over.
Amina.
Wanajua.
Amen.
Wakikuona tu wanajua huyu ni mjelajela. Mapepo,
Amen.
majini, yakiangalia, yanajua sura zao za kuvamia.
Yes. Amen. Amen.
Wanajua huyu anachapa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana unakuta mtu mwingine anaombewa kila siku, maroho yanalipuka yale yale.
Yale yale.
Kwa sababu bado hajaingia mjini, bado yupo na mark.
Amina.
Bado yuko na mark.
Amen.
Bado yuko na namba.
Amina.
Ile namba tukiitoa, utakuwa huru kweli kweli, na Yesu tutasherehekea hapa.
Amen. Yes.
Tutasherehekea hapa.
Amina.
Wewe usichoke kupambana.
Amina.
Usichoke kuomba.
Amen.
Saa inakuja.
Yes.
Na hiyo saa ipo, ya ufungulivu wako, ya kuwekwa huru kwako.
Ipo. Amina. Amen.
Kwa maana Bwana amechuchia mafuta kukutoa kwenye gereza, kukutoa kwenye kifungo.
Bwana Mafuta. Jina la Yesu.
Yale mafuta hayaendi bure.
Amina.
Yale mafuta hayaendi bure.
Yaendi Ehe.
Tumepewa na ufunguo. Huo ufunguo wa Daudi ni ufunguo ambao ni master key.
Wa Daudi. Yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika maandiko unakutana na kitu kinaitwa ufunguo wa Daudi.
Yes. Amen.
Kwa nini wakaita ufunguo wa Daudi?
Amina.
Kwani Daudi ndo alikuwa baba wa ukoo?
Hapana.
Ukoo umeanza tangu Ibrahimu.
Ibrahim.
Haleluya.
Amen.
Tangu Ibrahimu.
Amen.
Tusome kitabu cha Mathayo, Mathayo 1:1. Haleluya. Ni kitu muhimu sana kuomba maarifa ya Mungu kufungua kifungo ulichonacho, kutafuta ya kwamba nimefungwa kifungo cha namna gani na nitatumia ufunguo upi kufungua. Haleluya. Kinyume na hapo, tutaonekana kama tunavunja sheria tunapojaribu kukufungua, na kama hatuna maarifa, hatuna ule ufunguo, the right key.
Amen.
Tutaonekana tunakorokochoa mlango.
Amen.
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 Maanake unaingiza liufunguo ambalo halihusiki pale, unahangaika nalo usiku kucha.
Amen.
Unaomba tu, unaomba, mtu afunguliwi.
Amina.
Unapambana na maombi, hauponi.
Amen.
Maanake bado hatujapata the right key.
Amina.
Ufunguo wenyewe unaotakiwa, ambao ukiingiza tu mlango unafunguka wenyewe.
Amen. Wenyewe.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Kwa hiyo na wewe unatakiwa uwe unasoma sana maandiko.
Amina.
Unavyozidi kusoma ndipo unakutana na funguo.
Amina.
Unakutana na codes za kukufungua.
Amen. Yes.
Unakutana na pin, password ambazo ukibonyeza tu
Amen. Amen.
upo ndani.
Upo ndani.
Lakini ukianza kuhangaika hangaika, umejaribu hii imekataa, umejaribu hii imekataa, matokeo yake linajiloki, lisimu lenyewe nalo linajiloki pa.